Have you karibu sana Bang with Pro24. Another one, Ukinitekenya, bonge moja la ngoma. I love everything about the song. Maneno, video, lugha, picha, kila kitu. Congrats.
Thank you so much.
So Shishi, kabla tujaenda hewani, umeisikia like three of your tracks. Umeisikia Nakoma na Jiji, umeisikia Say My Name ambayo ulifanya na Barnaba, na hii latest ambayo umefanya na Aslay. Ukikumbuka toka huko ulikoanza mpaka ulipofikia sasa hivi, Shishi amekuwa ni mtu gani toka alikoanza mpaka alipofikia sasa?
Shishi ni brand kubwa, Shishi ni entertainer, Shishi ni msanii, yani ni mtu wa watu, afu Shishi
Yeah. Yeah. Uh-huh.
nashindwa hata kuji-explain. Yani najiona mbali sana.
Hatari.
Yeah, yani hivyo yani, alafu
Mhm.
oh my God.
Aw.
Shishi, karibu sana.
Yeah, asante.
Nimefurahi sana kuona. Mimi ni moja kati ya vijana ambao wanakupenda sana, watangazaji ambao wanakupenda sana.
Thank you. Kwa nini hujasema tu yani mimi mmoja wa watu nakupenda?
Yeah.
Wati mimi mmoja kati ya vijana.
Moja kati ya vijana wadogo wadogo ambao wanakupenda sana. Sasa before tujaingia katika interview ya ngoma yako mpya, wewe ni moja kati ya wanakamati kwenye msiba wa marehemu Godzilla, na kuna maneno ambayo yamezukazuka tuliyasikiliza kuhusiana na watu kuweza kula hela za msiba zimeliwa na Steve Nyerere.
Yeah.
Okay, yani
Jamani. No,
No, sio Steve
sio
no, no,
Nyerere. The
Steve Nyerere, no.
no.
question was this. Kwenye kamati ya msiba kuna baadhi ya watu unajua kwenye msafara wa mambo kenge hawapo wakawa wanadai kwamba hela za marehemu zimeliwa, na wewe ulikuwa kama mwanakamati.
Yeah. Wanakulaga, yeah. Yeah. Zimeliwa na kama mwanakamati.
Steve Nyerere mshikaji wako wa karibu sana, lakini still Instagram akaandika message kama caption fulani hivi ya kuchochea kile kitu kwamba hela za msiba ziwe kumwacha mtu salama.
Yeah. Yeah. Yeah.
You as the friend wa Steve Nyerere, how is it for you?
Yani alisema Steve, pesa zimeliwa, zimepigwa.
Let me tell something.
Yeah.
Yes.
Of course nilikuwa mwanakamati lakini sikuwa nahusika na pesa.
Yeah.
Nilikuwa nahusika na vitu vingine tu kuhusiana na vyakula ya
Na umejitoa sana by the way.
Yeah.
sana.
Mungu akubariki sana.
Amina. Lakini kwenye swala la pesa sikuwa nahusika sana, zaidi ya kutoa mchango wangu wa hali na mali na kuhamasisha watu wengine waweze kuwepo pale.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua Godzilla alikuwa ni mtu wa watu by the way, ukiachilia vitu vingine vyote ambavyo vinatokea, sisi ni binadamu tu na kwa Mungu wote tutarejea,
Yes.
Yeah.
japokuwa ni kwa time ambayo imepangwa.
Imepangwa, yeah.
Sasa of course unaweza usilaumu watu wengine, unaweza ukalaumu pia familia.
Yeah.
Kabisa.
Kila mtu anakwambia hivi, kuna msemo unasema kwamba wa Kiswahili upo unasema kwamba oh my God, unasemaje ule msemo?
Yeah.
Kuna msemo unasema kwamba mgeni, si mgeni.
Mgeni njoo mwenyeji apone au?
Mgeni njoo wenyeji tupone.
No.
Okay.
Au ujinga wakati wa kwenda. Yeah.
Yani mwenzi akiondoka ndo faida ya wewe. Sijui inakuwaje kuna
Okay.
Yani kwamba unasema?
Najua vijana wa Kiswahili hamjasoma sasa nakuja kushtuka.
Au kufa kufaana.
Kufa
yes,
Kufa
kufana.
kufa kufaana.
kufaana.
Yes.
Yeah.
Lakini mimi nadhani sio nzuri kwamba kufa kufaana. To be honest, niliona vitu vingi vikiendelea pale. Unajua hakuna kitu kibaya katika misiba yetu kufariki katika familia za kimaskini.
Mhm.
Yeah, sure.
Ukifariki katika I mean familia ya kimaskini vingi vitaongelewa.
Yeah.
True.
Huwezi, mama ndio mwenye uchungu na mtoto always.
Yeah.
Yeah.
It doesn't matter brother, ba mdogo, mjomba, shangazi.
Yeah. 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 Yeah.
Uweza wakawa wamepita wale, lakini wakaleta tuhuma kwa wasanii.
Yeah.
Mhm.
Hela ambazo zilikuwa zikitoka pale zinaingizwa na majina na watu wote wanapewa, wanakabidhiwa, kuanzia wakazi anakabidhi hela kwa mama, sog dogi anakabidhi pesa kwa mama.
Yeah. Yeah.
Tukiwa tukiona na hela zote zilikuwa zikichangwa, tunajua msanii shilingi ngapi, kwa sababu tuko na group.
Yeah.
Yeah.
Sasa nilivyosikia hivi juzi nikaona hii kama picha mbaya, sio nzuri, lakini ikaonekana kwamba sio sisi sasa.
Kweli kabisa.
Yeah.
Ila kiufupi ni kwamba familia tu wenyewe ndio wameshindwa kujiarrange vizuri.
Wameshindwa kujiweka sawa.
Okay.
Oh.
Yeah, ni wenyewe tu wamegeukana, lakini tusizungumzie wasanii, sio nzuri.
Yes. Asante kwa clarification.
Sababu wasanii tunajitoa sana.
Yeah.
Na hatulipi chochote, ila tunafanya kwa sababu ya mwanetu.
Yeah.
Yes.
Sasa familia wasiwe wanatutia ubaya mwisho wa siku.
Yeah. Yes.
Sasa neno kwa Steve ambaye ndo amesema hadi msiba huu watu wamepiga.
Steve ni brother yangu mimi, alafu nadhani Steve alivyoichukua ile ya kuangalia vizuri,
Yeah. Yeah.
Mm.
ila kiukweli angekuwa ameifuatilia angeweza kujua tatizo lilikuwa wapi.
Yeah.
Alikuwa tu amecopy and paste bila shaka.
Yeah. Yeah.
Lakini angeweza kuwapigia simu wale wote wahusika Angepata majibu mazuri ambayo hata yangemfurahisha. Kwani Steve haja kukumbwa na lawama kama hizo? Ziko
Mara nyingi
Nyingi,
nyingi sana tu.
sana.
tena yeye misiba yote wasanii wa Bongo Movie.
Wanasemaga Steve anachukua hela, lakini ukiangalia basi Steve sio kweli anachukua hela.
Yeah.
True.
Sababu sio mweka hazina.
Sometimes lakini hivi vitu vya ndo tunajifunza, lakini mimi nataka kusema
Yeah. Yeah.
hata kama kuna msiba mwingine utatokea kwenye Bongo Movie, Bongo Flava,
Yeah. Yeah.
tukisema tujiweke pembeni wasanii, naamini familia itaumia pia, kwa sababu wao pia wanatutegemea.
Yeah. Sure. Sure.
Sasa pia tukijitolea wanaanza kuleta tena maneno baadaye, sasa tukae wapi?
Ndo hapa sasa.
Hebu watu wachie kidogo, kama kuna nafasi watupe. Mbona misiba mingine hatujasikia kelele? Me, I don't like that.
Watu by the way pia watu walikumind sana baada ya wewe kuweza kuposti picha ya mpenzi wake mpya Dogo Janja.
Okay.
Watu walitoa mapovu, na kwa sababu wewe ni rafiki yako, ulijisikiaje?
Makubwa.
Yani wewe rafiki yako lakini umeposti picha ya kati ule mwanao ujue.
Wifi mpya pa.
Yeah, ni kweli Irene mimi ni mwanangu sana way back.
Yeah.
Yes.
Lakini when it's come as a Dogo Janja anakuwa na mtu mwingine, mimi sijakuwepo kwamba kwenye combination yao kwamba ati kuna mahali nimepewa limitation.
Yeah, true.
Yeah.
Sina.
Yeah.
Hauna.
Sina kabisa. When it's, Irene alikuwa rafiki yangu, sio alikuwa, she's my friend now.
Mpaka leo, yeah.
Yeah.
And ni mwigizaji mwenzangu, msanii mwenzangu.
Mm-hmm.
Dogo Janja the same. Lakini Dogo Janja alivyompata yule dada, yule dada pia amemkuta katika mikono yangu. Yaani ni mtu ambaye tunafahamiana.
What?
Ah, huyo dada.
Oh, okay.
Yaani nimekuta tayari wana mahusiano.
Mm-hmm.
Ah, okay.
Yaani hebu naomba niweke hii.
Mimi nimekuelewa.
Yaani yule binti
Yeah.
Mm.
kabla ya kuwa na Dogo Janja alikuwa rafiki yangu.
Alikuwa ni mtu wako. Yeah.
Mm-hmm.
There you go.
Maisha yalivyozidi kuendelea nikaona kwamba mimi pia nikuja kuhadisiwa tu, lakini sikuwa najua.
Yeah.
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 Na hata nilivyokuja kuonyeshwa picha nikawa na regret kwamba sio kweli.
Oh my God.
Yeah.
Lakini nikaona kwamba kijana ameapprove, nikasema basi sawa,
Yeah, true.
Yeah.
mimi siwezi kucancel vitu vyao.
Mm. Yeah.
Irene atabaki kuwa mshikaji wangu, na Lina atabaki kuwa mshikaji wangu, Dogo Janja atabaki kuwa mdogo wangu.
Mm. So
Kwa hiyo niko hapa, yani mimi nacheza kokote, siwezi kumnini mtu yoyote.
upo katikati. Yeah.
That's why hata shughuli ya Irene jana mimi juzi nimekwenda kwa mapenzi yote.
Yeah.
Hakuna mtu ananizuia ati hakuna mtu ananipangia, no. Naenda kwa mtu yoyote ninayemfeel.
Yeah.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Shishi, in good times na bad times, wewe ni mtu ambaye unajitoa sana kwa wasanii wenzio na watu wa kawaida.
Yeah. Lakini wao wajitoe.
Hiyo ni sifa. That's very true. Well, kazi ndo hizi zinaenda, fan base yako inakuwa. By the way, I was watching an interview kabla hujaja Kenya kwamba wewe actually umewazidi hata wale watu wakubwa wa Kenya kwa followers wengi Instagram.
Yeah, ni kweli.
That's very good. Kuna ukweli wote kwamba saizi umepunguza mashabiki wa kiume tangu umeolewa?
Sio kweli, mashabiki ndio wameongezeka wa kiume.
Wameongezeka. Wameongezeka kwa sababu umeolewa.
Na waogopi, anatuma tu message. You know Shishi, me I love you so much.
Ha?
Mimi ni mzuri, mimi ni mtu mzuri kuliko Uchebe. Oh my God.
Una react vipi na hizo messages labda?
Nacheka tu.
Has him affect Uchebe in any way?
Ah, no, mume wangu akiangalia anacheka sababu sinajua hamna majibu.
Oh, okay, haujibugi.
Yaani unajua hata ukiwa na profile, wewe ukawa na simu yako, alafu ukawa unaangalia zile message, hujajibu chochote.
Yeah. Yes. Yes.
Hata mume wako mwenyewe anaona kwamba yani umechukulia poa.
Kabisa.
Yeah.
British Council inaendeleaje?
Kama kawa, that's why I'm talking like that.
All right.
Yeah.
So I want you to help me construct message kutoka Kiswahili kwenda Kiingereza.
Of course.
What was the word?
Unataka tumpe message ya Kiswahili ije kwa Kiingereza?
Ya Kiswahili. Pilipili usio ila ya kuwashia nini in English?
Ah, hicho kwa kweli sijui.
Hasa pilipili si unajua usio ila.
Okay. Okay, sema.
Okay, let me try.
Uh-huh. Yes.
The sauce if you don't want eating. Why did you Washaling? Manake.
Come on, G.
By the way, Shishi, ulisikika kupitia Zilizobang kwenye stori zetu hapa Zilizobang kuhusiana na wewe kuomba tenda katika mradi ya treni ya mwendokasi.
Yeah. TCL.
Yeah, vipi
Yes.
TCLS.
imefikia wapi?
Tuko kwenye mwendelezo wa mazungumzo.
Na nani?
Ikiwa nao wenyewe wakubwa.
Yeah.
Yeah.
Ikiwa tayari basi mtaona tu bidhaa zangu zitakuwa zikiuzwa pale. Kila kitu kinafanya vitu kwa malengo.
Congratulations.
Okay.
Asante.